Kipaumbele namba 1. Yaani nyie vigeugeu kweli kweli, sijawahi kuona. Imeandikwa kwamba kipaumbele cha kwanza cha uzalishaji wa umeme cha kwanza maji. Wameandika kwenye ilani. Leo akisimama pale anasoma, huwa anakaa naangalia hivi, hawa wako sawa sawa hapa kweli? Serikali ya Chadema itaupa uzalishaji mkubwa wa umeme wa maji kipaumbele namba 1, umeme wa makaa ya mawe kipaumbele namba 2, umeme wa gesi asilia kipaumbele namba 3.
Leo anang'ang'ania jeko
Mwende mkasome ilani yenu vizuri.
uliwakopesha ilani na mgombea.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kutoka kule. Unajua wale watu ukisema moja ongeza moja ni 2, CCM akisema moja ongeza moja ni 2, wao watasema ni 7. Na watakomaa nayo hivyo hivyo.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Goodluck.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa
Inga alisema Lowassa ndo aliandika ilani wakakataa. Ona kwenye ukurasa picha ya Lowassa hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo Lowassa alivyotoka CCM, aliondoka na ile ilani ya CCM akakopi akapeleka kule. Ndio. Huo ndio kweli. Hii hapa anaibisha asimame apinge. Mimi ninayo hii hapa. Hakuna wa kupinga, wanajua ni ukweli. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya Chadema na Ukawa ilikuwa ni ufisadi. Hey, Magufuli ameshughulika na ufisadi. Unawasikia wanaongelea ufisadi saa hizi? Kimya, hora, hamna. Magufuli alipoingia tu madarakani, ziara yake za kwanza zile, alienda wapi? Bandarini, akaenda akafumua, kuna watu walijifanya miungu. Magufuli ni mwanaume. Hey. Ya baba. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru, nilikuwa nataka kuwakumbusha tu kwamba waiunge serikali ya CCM mkono, maana inafanya mambo mazuri kama mimi nilivyofanya. Ukienda Serengeti